Tumbo.
Kwa nini unanikanyagia mtoto tumbo?
Sikukanyagia.
Na si ndio huyo anasema.
Ndondo niko nangu.
Nimekuja nikitoka kazini, mtoto akaanza kunifuata. Si mimi nikaingia kitchen, nika suspect ako na kitu juu nimezoea kila wakati nikiingia lazima nimuulize tu maswali. Si mimi nikaingia bedroom ndo nifunge, aniambie, akakuja akaniambia, "Mam, nikwambie. Ati auntie aliniambia nilambe kitu yake, alafu nikalamba hivi hivi hivi." Nikastuka, nikamuita, nikamuuliza, wewe unasikia mtoto anasema nini? Akarukia mtoto, si mtoto akakataa.
Nimekuja kufanya kosa, nimekuja kufanya makosa lakini nimefanya makosa. Niliambia mtoto, nilitoa hata sikutoa skati, niliambia tu mtoto. Tulienda naye huko ndani, nikamwambia mtoto atoe nini nguo, mimi na nikatoa. Na tu kufanya kitu, niliambia tutoe tu peke yake na akatoa. Nilikuwa nimwambia alambe akakataa.
Nikasema sitaongea juu si mwerevu. Nikatoka nikaambia tukatembee, nikaenda mpaka kwa huyu. Nikaenda nikamwambia, hebu uliza vile anasema. Huyu akamwambia nitakupea doli niambie. Akamwambia, akamwekea leso chini, hebu fanya vile auntie alikuambia. Si akamuonyesha, ndo tukakuja na yeye. Akamuuliza akakubali.
Akaniambia mimi ati ananiambia ukweli lakini nimsamehe nisimguze.
Ni tusimchape eh.
Ati mama yake alikufa kitambo tusimguze.
Basi niliambia tu atoe tu.
Ila alifanya makosa.
Alikufanya nini?
Nidhome hilo.
Si niliambia tu atoe nguo na mimi nikatoa nguo. Nilikuwa nimwambia alambe akakataa. Sikuwa nimelala. Si nilikuwa tu nimesimama. Nilitoa nini? Nilitoa tu skirt peke yake.
Alikwambia aje?
Ulambe nini?
Enda utuonyeshe, enda uguze hivi na mkono tuone.
Onesha. Onesha.
Enda, enda, enda,
Wacha tu akae hapo kiasi.
Onesha na mkono, onesha na mkono.
enda, enda,
Hapa. Ati ulambe nini?
enda, enda hapo.
Ukalamba aje?
Wacha akae hapo kiasi.
Nini?
Nilikuwa nimwambia alambe akakataa.
Ah.
Nilitoa nini? Nilitoa tu skirt peke yake.
Sikasi.
Nilikuwa nimwambia alambe akakataa.